Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Sheikh alikuwa anakwambia wewe uliyejaliwa kuswali, itumie neema hii aliyokupa Allah ya kuswali iwe sababu ya kumlingania na yule mwingine asiyeswali. Tumeelewana jamani eh? Qur'an nasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini iokoeni nafsi zenu na muwaokoe ndugu zenu na moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsik, mpendee ndugu yako kile unachokipendea nafsi yako. Na usiseme kwamba mimi sijasoma, sina ilmu kubwa. Sote sisi hatuna ilmu kubwa. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu isipokuwa kiduchu kabisa. Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, mmoja katika vigogo wa Kiislamu, Allah amrahamu na arahamu wanawachuoni wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki, alipoulizwa siku moja, ili uwe dai mlinganiaji lazima ujue kila kitu? Akasema si lazima ujue kila kitu, kwa sababu hakuna anayejua kila kitu. Lakini akasema lazima ujue kile unachokilingania. Huwezi kuwaita watu juu ya kitu ambacho we mwenyewe hujakidurusu vizuri, sawa? Sote tunapaswa kuwa maduati, walinganiaji. Tutatofautiana katika kulingania. Wewe unaweza kulingania watu wawili watatu. Sheikh Jamaluddin Allah mhifadhi kalingania msikiti mzima, mashallah, mmejaa msikiti mzima, wengine wamesimama mpaka mlangoni pale, Allah walipe kila la kheri. Kila mmoja kwa levo yake. Qul kullun ya'malu ala shakilati. Ushahidi Sheikh, kama sote tunapaswa kwa walinganiaji, hadithi ya Bwana Mtume, balighu anni walau aya, nifikishieni japo. Nani ambaye hana aya moja asimame abisha hata aya moja una nani? Kwa hiyo tuwalinganie watu hasa wasioswali, kwa sababu sala kama Sheikh alivyotuambia ndio nguzo kuu ya Uislamu. Nitumie fursa hii kumshukuru Sheikh na tumwombee Allah ajalie yote aliyotufikishia katika mizani hasanati zake yeye na wazazi wake.
Amin ya Rabb.
Lakini pia nitumie fursa hii ni ushukuru uongozi wa Masjidu Sahaba. Wakati Sheikh ananiambia nataka nije Tanzania kwa muda wa siku 10 kidawa, na nataka niwe Dar es Salaam, jiji la gharama, na mikoa jirani, nikasema lazima Zanzibar ufike pia inshallah. Nikampigia kaka yangu habibu wangu hapa Sheikh Nadir, nimeukumbuka wa msikiti Sheikh Muhammad Al-Arifi tulimleta, Sheikh Ahmad Al-Hasan Al-Muallim doktori huyo naibu rais wa maulama Yemen tulimleta. Na msikiti una jina zuri, Masjidu Sahaba, msikiti wa si ndio masahaba eh? Na masahaba tunapaswa kuwapenda, si ndio hivyo? Na asiowapenda masahaba huyo ana mtihani katika Uislamu wake, si ndio hivyo eh? Nikasema basi Masjid Sahaba inshallah Sheikh Ali. Sheikh Nadir tunakushukuru sana kaka. Imamu wa msikiti nakushukuru sana na uongozi kwa ujumla kwa fursa hii adhimu mliotupa. Mimi leo ni msikilizaji, na si leo tu, katika misafara yote mimi ni msikilizaji na msimamizi wa muhadhara wa Sheikh, lakini na mimi nitakuja siku nyingine katika msikiti huu, maana na mimi na siku nyingi hapa sijaja msikiti huu, lakini inshallah tutakuja siku nyingine na tutakumbushana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwashukuru Waislamu kwa kujitokeza kwa wingi, na hatuna la kuwalipa. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Mguu mosi awafutie madhambi, mguu pili awapandishe daraja.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Kila mwenye matatizo Allah amtatulie matatizo yake. Allah tujalie tukitoka kwenye kikazi hichi sote utufutie makosa yetu.
Amin ya Rabb.
Mwenye maradhi ya Rabbi umponye, Mwenye njaa ya Rabbi umshibishe, mwenye dhiki ya Rabbi umwondolee dhiki zake, mwenye wazazi wawili au mmojawapo ya Rabbi wahifadhie, yule ambaye wazazi wake wameshatangulia mbele haki ya Rabbi wasameh na warahamu kwa rahma zako na baraka zako.
Amin.
Baada ya kusema hayo, basi Imamu, naomba nikurejeshee au Sheikh Nadir, kama kuna chochote mtasema kama viongozi wa msikiti. Baada ya hapo tutakimu na tutaswali. Naam.